Manara, mambo vipi?
Buheri wa afya.
Mzima?
Ya, mi mzima.
Naona busy sana kaka.
Napitia pitia hapa katika peji yangu naona kuna kolo mmoja hapa amecomment eti Manara umeacha mke. Sasa hivi maji anakupelekea nani chooni?
Wewe umeacha mke kwa wewe Manara?
Kiukweli watu wanasema hivyo, lakini huyo mtu anayesema hivyo basi hakikisha anakuja yeye kunitandikia kitanda, maana ana uhakika kwamba mimi nimeacha mke na haje kuniwekea maji ya kuoga, alkadhalika na vitu vingine vyote anifanyie.
Kwa bado mke wako upo naye?
Masuala ya mke mimi mara nyingi sana huwaga siyaikage katika public. Ya mambo ambayo nayafanyaga yani binafsi mimi mwenyewe.
Mambo gani ambayo labda unapenda kuweka public afu kuna mambo ambayo unaweka faragha? Mambo gani labda unaweza ukatuambia?
Hususan kuhusiana na familia. Familia sio kitu cha kukitangaza. Familia sio kitu cha kukiweka hadharani, kila mmoja hajue leo umekula nini, leo umelala vipi, leo umeamka vipi. Mimi ninachoangalia mara nyingi sana tuendelee tu kuzungumzia masuala yetu ya michezo na vitu vingine tutaniane, lakini masuala ya kuzungumziana sio masuala ya familia, sio imefanyeje imefanyeje, ni kitu ambacho kinanihusu mimi mwenyewe binafsi tu. Yeah.
Lakini watu wanasema sasa jambo sasa sawa, jambo la familia uweze ukaliweka public, ila mambo ya michezo, mambo yanayohusiana na soka unaweza ukaweka public. Lakini sasa lilipokuja swala la ndoa bwana, wewe ndoa wewe ikija vipi? Unaiweka public
Ndoa lazima uweke public kwa sababu wanaoshughulika katika ndoa mara nyingi sana yani mara nyingi sana wanaoshughulika katika masuala ya ndoa ni watu ambao wamekuzunguka, ni jamii. Sawa, lazima wafurahi, wajue kwamba mtu fulani kachukua jiko mzuri, lakini pale pale wakimaliza mmefurahi, mmemgundua kwamba huyu ndiye mke wa Manara, basi ishie pale pale, kila mmoja akafanye lake. Mke wangu aniachie mwenyewe, naenda kulala naye, kanitandikia vipi.
na mkiachana
Tukiachana hayo ni mambo yangu mimi binafsi, kwa sababu mimi siwezi kukaa na mwanamke kama nani, kama nguo ya ndani siku zote unairudia hiyo hiyo.
sema hilo na wenyewe ulitangaze bwana kama umeacha mke.
Kwa hiyo nataka mimi nitangaze kwamba hey, jamani nimeacha mke.
Upate mke mwingine.
Hapana.
Haiwezekani.
Haiwezekani kitu kama hiko hata mara moja.
Okay, tunaona baada ya ku nani Manara ku nani kutoka Simba na kuhamia Yanga, na akasema Yanga ndio timu ambayo alikuwa anaipenda sana. Kwa upande wako wewe unavyoona hili swala limekaaje? Limekaa kiuchumi zaidi?
Of course ipo kiuchumi zaidi kwa sababu kwanza timu ya Yanga ni timu kubwa sana hapa Afrika, sawa eh? Afrika Mashariki na Kati. Yanga ni raha, raha sana, raha sana. Nikwambie tu ndugu mtangazaji, binafsi tangu niingie katika timu ya Yanga wananchi, huwezi amini, kila wiki sijui unaongezeka kilo 9 9. Of course wewe niangalie tu the way jinsi nilivyo. Niangalie vizuri. Yani na nawili. Kwa hiyo yani sina imani kwamba hapa nilipo kwamba kuna jambo lolote litanitokea baya. Na furahi, wananchi wananikubali, wananipenda na wapenda, tunafanya kazi vizuri, tunashirikiana vizuri, na enjoy maisha. Kwa kifupi nafurahia. Yeah.
Okay, kuna watu bwana, kuna walianzisha kampeni bwana wa unfollow Manara. Wale waliokuwa wamefollow basi wani unfollow Manara. Hii bwana kampeni ilikuwaje na wewe ulijisikiaje bwana ulivyoanzisha hii kampeni ya watu wa ku unfriend?
Kwanza unakumbuka vizuri kipindi natoka Makolo FC nilikuwa na followers wangapi?
Makolo FC ipi hiyo?
Si hao wanajiita wekundu wa Msimbazi. Unakumbuka nilikuwa na followers wangapi?
Kwa kama milioni ngapi hivi?
Ya milioni 2. Nimekuja wananchi nimepiga milioni 1 na kitu ndani ya miezi miwili.
Wananchi wana mambo sana.
Sana. Wana upendo mkubwa sana. Yaani ile ni dunia imeinama pale. Na sasa hivi mimi naifanya kivutio kikubwa, nataka nilete hadi wazungu washabikie Yanga. Hadi Man U wenyewe huko Uingereza waizungumzie Yanga. Yaani nataka nifanye kitu kama hiko, nikishirikiana na ndugu zangu kina Hassan Bumbuli, kina mwenyekiti wa Da Yanga Afrika, wote tukishirikiana vizuri, naamini Yanga itafanya vizuri sana. Na yoyote atatokea mbele yetu sasa hivi ni kipigo tu. Yeah.
Bwana, lakini moja ya kitu kingine ambacho kinasemekana ni kwamba kwa hiyo ina maana sasa hivi followers milioni 3 sasa hivi.
Na kitu, sio milioni 3 peke yake, na kitu, na uzito juu nimeongezeka. Yeah.
Bwana wewe Manara bwana. Leo tutafurahi sana. Tu enjoy bwana. Na kitu ambacho kinaongeleka sana pia kingine ni kwamba bwana baada ya Mzee Mpili bwana, anasema Mzee Mpili ndo amekuchangia wewe moja kwa moja kuingia Yanga bwana. Baada ya kumpelekea ile milioni 1 ile aliyoshinda.
Kwanza yule mzee, kwanza Mungu amrehemu. Mungu ampe maisha marefu, Mungu ampe faraja, Mungu ampe afya na familia yake. Ni wazee ambao wako na mapenzi ya kweli, sawa? Ni wazee ambao wana ubinadamu mkubwa. Sito, yani naangalia nilipanue kiasi gani wigo wake wa kumzungumzia mzee Mpili, lakini kiukweli katika mzee ambaye nimeishi naye kwa kipindi kifupi na nimeishi naye vizuri ni mmojawapo mzee Mpili. Popote alipo sasa hivi, Mungu ampe nguvu, Mungu ampe baraka.
Okay, kipindi labda upo Simba pale, akuwepo mtu wote ambaye labda alikuwa anakupa unahisi uliishi naye vizuri na leo unaweza kumtaja watu wakamjua? Bosi pale wapo ambao walikuwa wanakupa mshahara mzuri unanawili mwenyewe.
Hatari na nusu. Hatari na nusu. Unajua ni bomu. Bomu likibutuka, hata kama kuna sehemu kuna watu zaidi ya bilioni 1, na imani kama kuna sehemu watabaki watu wawili, basi hao watu wachinje hata ng'ombe milioni. Lakini kiukweli sitaki kuwa mchoyo wa fadhila na uongo na udanganyifu. Mimi na imani Mtanzania yoyote akizaliwa tu moja kwa moja anakuwa mwananchi. Sawa? Mimi ni mwananchi, mimi Yanga imenilea. Na imani walikuwa wanajua hilo kwa sababu Yanga imenilea, na ndio maana moja kwa moja kuna watu pale pale walikuwepo katika kidimbwi kile cha Makolo FC walikuwa hawanihitaji. Kwa kifupi walikuwa na husda, jicho baya kubwa sana walikuwa wananitazama. Yaani kama kuna kibanji kinaingia katika jicho vinde, yani huwezi kuona kabisa. Na nilivumilia kipigo kile kwa muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku nikasema yanatosha. Kiukweli pale sijui nimzungumzie nani ambaye, kwa sababu wote walikuwa nyuma yangu wananilamba kisogo tu. Lakini sasa hivi of course nipo na watu ambao wananijali na wananithamini. Nashukuru Mungu, kazi inaendelea, tupige kazi, tukutane uwanjani kwa Mkapa, mkoa wowote, mji wowote.
Sawa bwana Manara. Kuna kitu kingine ambacho kinaendelea sana mitandaoni huko kwamba mumetolewa bwana kwenye ligi ya mabingwa. Na sasa hivi mpo kwenye msimu huu hapa bwana ndo mnatetea sasa hivi taji, mmechukua ngao ya jamii, sasa hivi mnataka mchukue kombe lenu ili mjitetee. Hii ina ukweli gani na unasemeaje ili kutokana na kutolewa Yanga kutolewa katika timu ya kimataifa?
Kwanza mpira ni mchezo ambao wa furaha, alafu pili, kwenye mpira kuna matokeo haya ya kuna kufungwa matatu the way, kuna kufungwa, kushinda, kusuluhu. Sawa. Kwa hiyo unapofungwa unatakiwa ukubali kwamba hii mechi mimi nimepigwa. Ni kweli tulipigwa nyumbani, tukapigwa nje, tumetolewa, tunashukuru, lakini tukaangalia ukanda mwingine tukachukua ngao ya jamii, tukampiga mtani, tulimpiga kweli kweli, maana yake tulimpiga ndani na nje. Ya, tulimpiga ndani na nje, mtani huyo tumempiga ndani na nje. Na uhakika msimu huu atatueleza vizuri, atachezea kipigo mpaka takoma. Na niwaambie tu kitu kimoja. Ijue siku ile tulichompiga kile kigoli kimoja cha nani ngao ya hisani, kile kigoli kimoja, kile kigoli kama cha Popobawa. Yaani wafanye wafanyavyo, kile wanatakiwa watangaze popote, waseme kwamba Yanga wametufunga goli moja. Wakisema walishikilie, wasifunge, wasitangaze au wasikubali kama sisi tuliwafunga, basi kile kigoli kitawarudia tu kama Popobawa. Kitawarudia kila msimu tukikutana nao tu, kitawarudia tu lazima. Yaani tegemea kwamba sisi tutawapiga tu sasa hivi timu yote. Tumetolewa sawa kwenye klabu bingwa nani ligi mkate.
Bwana Manara, sawa tunaona Yanga wametolewa kwenye ligi ya mabingwa kama wanavyosema. Hii uone kwako inakushusha thamani fulani baada ya wewe kuja pale kwenda Yanga kwa mia Yanga?
Thamani? Thamani ipi ambayo mimi nashuka? Thamani navimba mjini, navimba. Hebu angalia, wallahi na hapa hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuvimba kama mimi.
hapa mjini. Na hata kama nimefungwa au sikumbuki kwanza nimefungwa lini au nani kanifunga, hali ya kuwa mimi sasa hivi ndo napiga kimoja kimoja, napiga kimoja kimoja, kila anayetokea mbele mimi napiga kimoja kimoja. Nani? Acheni maneno ya kuongopa ongopa. Hizi fluku fluku zinazotoka toka zinatokea wapi bwana? Achana na mambo hayo ya uongo hayo.
Kimoja kimoja unafikiri kinatosha kimoja kimoja?
Yani kwanza hakuna kitu kinaumiza kama kimoja. Kimoja kinaumiza kuliko chochote kile, kwa sababu hata kinapotokea, kinapoingilia huwa hakijulikani. Kinaingia tu bubatu. Pa! Mungu shahidi.
Watu wananchi pia na baadhi ya mashabiki wa timu pinzani ambao wewe unaikosoa sasa hivi, ambao umetoka, wanasema bwana, Yanga mbona imepungua makali, ushindi wao ni kimoja kimoja basi, alafu wanafurahia huo ushindi. Kwa upande wako unahisi Yanga inakosea wapi kupiga mabao mengi sana?
Nakwambia kitu kimoja. Ili liweke akilini, naomba ulihifadhi na naomba uwafikishie Watanzania. Kiukweli Yanga hakuna sehemu yoyote wanayoikosea. Nikwambie tu, kwanza tuna kikosi bora, wachezaji imara, kipa mzuri, benchi la ufundi, technical bench. Yaani nakwambia tuna timu ambayo inafanya vizuri na itaendelea kufanya vizuri nchini Tanzania kwenye ligi kuu na ligi yoyote tutakayo itokea mbele yetu. Yaani anayesema kwamba kikosi chetu sijui kinafanya fluku fluku sijui nini na nini mambo gani sijui kalaganya kalaganya ambayo hayaeleweki vururu vururu sijui nini na nini, shahidi Mola, insha Allah nasema tutaumiza mtu. Yaani mwaka huu, msimu huu lazima life jitu popote pale.
Ubingwa mnachukua, una hakika?
Yeah. Asilimia zote, asilimia zote kabisa kabisa.
Unahisi labda kitu gani ambacho labda kama mtachukua ubingwa utafanya kitu gani na utaongea kitu gani?
Kwanza litokee wapi? Litokee wapi? Mimi ninachokwambia hivi hivi unavyofikiria kabisa kile tunachokifanya, timu inavyofanya ina flow vizuri. Hebu angalia hata kwenye timu ya taifa. Wachezaji wanao flow vizuri ni wale wachezaji ambao wametoka nje, tuache kuwazungumzia kina Mbwana Samatta, kina Msuva, lakini angalia kina Faisal Toto, kina Juma Shabani, kina nani, wanafanya vizuri kabisa. Ni wachezaji wana flow, wanafanya vizuri. Jamani nyinyi watoto wa daa Yanga Afrika. Hatari na nusu. Hatari na nusu. Hamna fluku fluku.
Okay, tuone kitu kimoja ambacho kinaendelea pia, imekuwa gumzo sana baada ya bosi wako ambao ulikuwa huko timu pinzani ambako umeondoka, Mo Dewji akawa amefanyaje? Amejiuzuru kwenye bodi ya wenyekiti wa nani pale Mohamed
Nani Bwana Mohamed? Bwana Mohamed gani kajiuzulu?
ajiuzuru.
Mungu amsimamie. Mungu amsimamie kama amejiuzuru. Unajua hizi harakati za michezo za kusimamia watu, kumzungumzia mtu, fluku fluku, kuvumilia vipigo, unajua muda mwingine zinaleta mtikisiko wa damu, unaweza kukuletea shinikizo la damu, linaweza likakuletea pressure, linaweza likakuletea kila aina ya maradhi. Kwa hiyo kama amejiuzuru, amejisimamisha, Mwenyezi Mungu we, Mola we, itakuwa sasa hivi hapumzike kidogo, hapunguze punguze, hanywe maji mazuri na msii, na msialimu kabisa kwa lugha ya Makolo. Ndiri bwanji, ndiri muche. Kiukweli kabisa apumzike. Saa yangu nimevunja.
Kwa Makoro wana lugha yao kabisa tofauti.
Wana salamu yao ile.
Haya bwana, sasa Manara, juzi tu hapa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba sawa, akawa amejiuzuru pale, lakini imeonekana bana kuna mtafaruku, watu wanajiuliza kwa nini amejiuzuru bwana, yeye ndo kidogo ndo alikuwa anaonekana ndo ana nguvu pale. Kwa upande wako umelionaje, na kama ni mtu ambaye ulikuwa kwa upande ule?
Hizo bilioni 20 hizo. Mudi. Wahindi jua wajanja wajanja. Hawawezi kutoa bilioni 20 hivi hivi bila kazi maalum. Unajua hapo kagundua kabisa Bodi ya wakurugenzi imeanza kuhojioji kuhusiana na zile bilioni 20, akaona ngoja nijiwengue. Hapo ni ujanja ujanja, tukatumia furuku furuku zake za ujanja ujanja ili mwisho wa siku akeuke, ili mradi watu wasimuoje kuhusiana na bilioni 20. Hawezi kutoa bilioni 20, ndio maana akajiuzuru.
Kwa hiyo una neno gani la kuambia wananchi kuhusiana na hilo kitu?
Wananchi cha kuambia kwamba kwanza wasipende ushuhuda. Wasipende ushuhuda kutoa kauli ambazo hazina uhakika kwenye mifumo ya kimaisha au katika mifumo ya michezo. Sawa? Unajua katika michezo kuna watu wa aina mbalimbali, wajanja wajanja, ambao wanaweza wakatumia technician ili kufanya kitu kutumia mgongo wa mtu. Kwa hiyo wananchi watulie katika timu yetu, wafurahie burudani, wachezaji wao wazuri, waachane kabisa na hizo furuku furuku za wao huko.
Okay, turudi kwenye upande wa jezi bwana. Watu baada ya jezi zenu kutoka mliuza sana eh? Lakini baada ya muda timu pinzani pia watani wakasema bwana hizo jezi zina vibwengo. Yaani kuna vitu vingi sana. Pia baada ya muda tukasubiria jezi ya Wekundu Msimbazi. Pia na wenyewe wakatoa jezi kali nini, tukaona pale zimeuzika kwa kiasi kikubwa. Kwa upande wako unaona watu wanasema bwana jezi zile za Wekundu Msimbazi ndo jezi ambazo ni bora sana kwa msimu huu.
Mungu Bwana shahidi, Mungu shuhuda mkubwa. Mungu ndiye anayepanga jambo la kila kitu kile. Jezi zina kalimati, Jezi zina mihogo, jezi sijui kuna nembo ya chapati, jezi sijui zina nembo ya kila aina ya kitu ipo katika mgongoni. Sijui kuna vyuma, sijui vinini vile meatball wanaita kababu, Kuna vicroissant, kuna viandazi fulani hivi vinawekwa katika ile jezi. Kuna sijui biriani masala, kuna tomato paste. Jezi unaweza kufananishaje na jezi? Hebu angalia, hii ni jezi ambayo nimevaa ni msimu uliopita. Ni jezi ambayo tayari ishachuja lakini bado inaonekana. Hivi kweli kama ningevaa uzi ambao umetoka? Hebu kwanza na wewe mtangazaji unapohoji hilo swali lako, angalia kwanza unalizungumziaje katika upana mkubwa. Mimi nakwambia ukweli kabisa, hakuna timu yoyote Tanzania ina jezi kali kama wananchi.
Kwa msimu huu mmejitosheleza.
Sana. Na tumeuza kweli. Tukatoa tena dubbing ya pili, tumeuza. Na tutaendelea kuuza. Wananchi lazima wafurahie. Jezi hata mtu akivaa akipita hapa hata ofisini anaenda nao uulizwi. Yaani unaingia serikalini yenyewe unaingia nayo, hata BOT pale, hata wapi. Jezi ya Yanga unaingia nayo na unachezea laptop, unachezea kompyuta, unachezea nini? Maisha vizuri kabisa yanakwenda. Sio jezi ile nyekundu.
Sasa hivi unajisikia amani sana, naongea kwa shangwe kabisa.
Sana. Sana nafurahia maisha kwa kweli. Nafurahia.
Okay, labda turudi hapa bwana. Unajiita Manara mtoto. Kwa nini unajiita Manara mtoto?
Manara mtoto najiita kwa sababu karakta ambayo nimeitoa kwa Haji Sunday Manara. Nafanya hivyo kwa sababu napenda anachokifanya. Manara ni content. Manara ni burudani kubwa sana kwenye swala la michezo. Ndio maana najiita Manara mtoto. Yeah.
Okay bwana, watazamaji msikasirike sana na baadhi ya watu ambao mashabiki mbalimbali. Huyu ni comedian ambaye anajiita Manara mtoto na anajiweka muonekano kwa sababu anamfuatilia Manara na anampenda Manara anachokifanya. Tukaona sio vyema na sio jambo la kawaida hili. Hebu ngoja tupige naye story mbili tatu. Manara mtoto. Mwanzo ulikuwa unajiita nani na ulikuwa unafanyaga vitu gani?
Mara kwanza kabisa nilikuwa najiita Abadepa. Na mara kwanza nilikuwa nafanya comedy na film. Nimefanya vitu vingi sana katika industry lakini sikuwahi kupata nafasi ya kuonekana sana, lakini nashukuru Mungu baada ya kufanya kazi za Manara nikaona kidogo Watanzania wanaanza kunipokea pokea vizuri. Yeah.
Kwa Manara kwako unamuona kama mtu gani?
Bwana, sijui nilizungumziaje kwa kweli. Manara mimi nasema kama the boss, naweza nikasema kama mzazi, naweza nikasema yani sijui nilizungumziaje, lakini the way Manara namkubali, namfurahia sana kila anachokifanya, na naombea kila siku ya Mungu yeye anafanya vituko tu ili na mimi nifanye vyangu. Yeah.
Okay, labda kitu kimoja sasa. Siku ya kwanza unapata wazo, una create hichi kitu kwamba hebu ningoja nijiwekee rangi kama za mtu fulani, ni muonekano kama mtu fulani, sauti, content ulivyokuwa siku ya kwanza ukapata hiyo idea. Nani alikupa hiyo idea au ni wewe uli create vipi?
Kiukweli sikuwahi kupewa na mtu.
Sikuwahi kupewa na mtu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, mimi na imani kila binadamu anayemuumba anampa zawadi. Sawa? Naamini hii ni zawadi ambayo amenipa Mwenyezi Mungu, na niliamini kama nilioteshwa. Yaani Mwenyezi Mungu aliniletea kalama lake pap, Abadepa, hebu fanya hiki kitu.
Tesho na Mwenyezi Mungu.
Ya, nimeoteshwa kabisa nifanye hiki kitu. Kitakupeleka mjini moja kwa moja, na kweli. Yaani nilioteshwa moja kwa moja, Manara huyu hapa, umeona unga huu hapa, Abadepa huyu hapa. Abadepa kaekwa hapa, akimbilie huku kabisa. Umeona, aufuate unga au mwangalie na Manara, afanye ile copy and paste. Ndio moja kwa moja hapo nilipoanza kufanya content za Manara. Lakini hakuna mtu yeyote aliniambia kwamba Abadepa fanya muigize Manara au mfanye Manara. Akili yangu mwenyewe na wazo hilo nililipata usingizini. Nakwambia.
Ina maana hichi kitu ambacho unakifanya ni cha ndotoni.
Ndotoni.
Wengi wanaamini vitu vya ndoto ni vitu ambavyo vinakuja na kupotea. Kwa upande wako lakini ni kitu ambacho umekichukua na umekifanyia kazi.
Hayo ni maneno tu watu wanayazungumza. Lakini kiukweli mimi naamini msingi mkubwa ni kujitambua. Msingi mkubwa ni kujitambua na kuwa mbunifu na kuheshimu kila aina ya mtu. Ukivizingatia hivyo vitu, basi utadumu katika soko daima. Huko nyuma nakumbuka watu washafanya sana na mpaka leo bado wapo. Umeona wanaendelea, wanachuma matunda, kazi bado zinaonekana. Sasa kama kwa mfano juzi hapa kuna mtu aliniambia bwana, kuna mtu fulani amekuja alitrend afa akapotea. Sio mimi, ni yeye amepotea. Yeye mimi. Nawezaje kupotea? Hali ya kuwa bado nafikiria idea mpya, na Manara yupo.
Manara yupo.
Tena namuombea maisha marefu le baba. Haki ya Mungu nakwambia. Namuombea maisha marefu, aishi maisha marefu ili naamini zaidi kupata content, niingize mipesa na followers wangu watafaidika pia. Yeah.
Okay, labda kitu kingine, kitu kimoja ambacho labda nijaribu kukijua. Manara labda ushai kumDM ukamwambia bwana brother, naomba nifanye hichi kitu.
Hilo swala hilo kidogo sijui nilisemeje, lakini nilishawahi. Yeah, nikisema sijawahi nitakuwa kwa sababu ujue ma artist upcoming sisi tunavyokuja mara nyingi sana tunaangaliaga wigo kwamba mtu fulani lazima anibebe. Yaani anibebe huyu, anibebe huyu, anibebe. Lakini mimi nilidm mara moja tu, nilimwambia tu shikamoo mkuu. Nilimwambia hivyo tu shikamoo mkuu. Lakini fikra zangu sio kwamba nimwambie tu brother naomba unisupport hivi na hivi. Hapana, mimi nafanya tu. Yeye akitaka kunisupport inshallah, akitaka kulalamika inshallah, mimi naendelea kufanya tu. Wala sio wala
Baada ya kumwamkia ilikuwaje?
hajajibu.
Mpaka leo hii.
Mpaka leo hii hajajibu. Na naombea asijibu. Mimi nitaendelea kufanya tu. Asijibu na mimi nitaendelea kufanya.
Lakini siku moja unatamani labda kukutana naye Manara bwana. Na imani vitu vyako unaviona, vitu ambavyo unavifanya. Kwa sababu sina mtagi pale mara kwa mara.
Licha ya kutagi. Unajua Instagram unajua haiongopi. Sasa sijui mzungu alivyoitengeneza alikuwa na maana gani. Licha ya Instagram, YouTube, sijui mitandao yote, tuzungumzie mitandao yote ya kijamii, huwa haidanganyi. Yaani hata kama ukisema hajaniangalia, huwa hajaniona, sijui kazi yangu hivi na hivi, lakini atakuwa anaongopa. Lakini kiukweli anatazama. Alafu pia kuhusiana sijui na masuala umeniuliza nini kuhusiana kukutana naye?
Kukutana naye labda.
Hilo la kukutana naye, yule ni binadamu. Alafu ni mtu ambaye namkubali, umeona? Ni mtu mzima, anajiheshimu na mimi najiheshimu na mheshimu. Nikikutana naye nashukuru Mungu, tutasalimiana, tutapiga story. Akinikataa inshallah na mimi namkataa. Yeah.
Lakini kwa mapokeo yako wewe unavyoona Manara ni mtu ambaye atakukataa au atakukubali?
Siwezi kuzungumzia moyo wa mtu binafsi kwa sababu ujue mioyo ina utofauti mkubwa. Nikisema atanikubali, hiyo nitakuwa nadanganya kwa sababu binadamu sisi kila mmoja ana jinsi anapopokea jambo. Hata mtu yoyote akiambia bwana wewe ni mpumbavu, lakini mtu mwingine analidefine vibaya sana, upumbavu aina gani au akili mbaya aina gani? Kwa hiyo yeye atakavyonipokea ndio hivyo hivyo.
Okay, labda na kitu kingine turudi kwenye huo mtazamo. Wewe unahisi labda atachukia kitu gani? Labda kumuiga. Kuna watu nafikiri mashabiki wa Manara wanakufikiria tofauti au wanakupenda jinsi ambavyo unavifanya. Mashabiki wa Manara
So kweli mashabiki wa Manara ni watu ambao wana upendo sana. Sijawahi kuona, kwa sababu mashabiki wa Manara ni wengi ambao wanatoka wananchi. Ila mimi naamini kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye ana comment vibaya, ni moja kwa moja atakuwa anatoka Makolo FC. Ni moja kwa moja atakuwa ni shabiki wa Simba.
wana comment vipi vibaya?
Wengi.
Kuna watu wana comment kabisa anakwambia da, bwana Mungu mjalie huyu baba naye apate mtoto kama Manara. Sasa mimi sijajua mtoto kama Manara yani aweje? Kwa sababu Manara ni mtu wa kawaida tu kama mimi. Lakini mtu utakuta tu anakuja tu from nowhere haelewi, anatoa comment ambayo hata haieleweki. Baba mjalie huyu jamaa apate mtoto kama Manara. Sawa, akinipa kama nani Manara ni mwanangu huyo. Lakini kiukweli naweza kusema mashabiki wengine huwa hawajielewi, hawajitambui. Lakini Watanzania ni watu ambao tumejaliwa upendo, tulitengenezwa hivyo tangu enzi za baba wa taifa. Lakini naweza nikasema wataelewa tu kidogo kidogo. Wataelewa tu.
Na watu ambao wanapenda kitu ambacho nakifanya, umesema ni mashabiki ambao wametoka wananchi Jangwani.
Yeah.
Sasa unafikiri kitu gani ambacho wanakipenda ambacho wanakiona kipo tofauti kwa upande wako?
Kwanza mimi ni mhamasishaji pia. Yaani kile anachokifanya Manara, yani mimi nakifanya nusu na robo yake. Kama Manara anakifanya nzima, mimi nafanya nusu na robo. Lakini ninapoelekea naweza nikafanya kimoja pia au tukaenda sambamba na Manara. Kwa sababu Yanga ni timu kubwa, ina mashabiki. Mashabiki wale wanapenda timu yao iwe na wigo mkubwa. Kila mmoja awe aizungumzie Yanga, kila mmoja awe anaizungumzia wananchi, kila mmoja aizungumzie Yanga kwa upendo, Yanga hivi wafurahi nini na nini. Alafu tukiacha michezo ya mpira, kuna drama tofauti tofauti kama hivi comedy, musician, tukipata wasanii wa mziki wanaizungumzia Yanga, furaha ni mzuka kabisa. Kwa hiyo hata mimi pia na imani mashabiki wa wananchi au Yanga Africa, mi the way ninavyofanya kama Manara, kuna watu wanafurahia. Jana sijui nakumbuka kuna mtu nilikuwa nawasiliana naye DM, ni shabiki damu kabisa wa Yanga, mimi mwenyewe sikufikiria. Kuna jamaa mmoja anaitwa Kigelegele anafanya hivi. Yule jamaa aisee, tumepiga story sana jana DM. Akaniambia bro, unachokifanya nakubali sana, moto. Yaani yule jamaa ukizungumzia Yanga vibaya na Amina anaweza akakukata hata makofi. Yeah. Lakini wanafurahia. Wanafurahia kwa kweli.
Hujapata vitisho vyovyote labda kutoka kwa upande wa serikali, kuona labda kama unadhihaki vitu fulani, watu wa dini labda wakaja wakakushauri vitu fulani?
Da. Huo sio, yani si unisemeje. Lakini tangu nianze kumuigiza Manara, wallahi ninavyokuambia, hadi mapasta wenyewe wananifollow. Hadi mapasta wenyewe wananifollow. Kwanza kuna pasta mmoja si yupo Kenya yule. Kama ingekuwa inaonekana hapa ningekuonyesha kidogo, ila sitaki kuonyesha kwa sababu yani sizungumzi kama labda si najitutumua, hapana. Lakini aliniambia kwamba unatengeneza mazingira ya sijui nisemeje, yani ya kutengeneza umoja, ya umoja. Yani sijui labda watu wanaweza kusema mimi nabagua rangi, sijui ni na nini. Kumbe hakuna. Mimi ninachokifanya yani naburudisha tu kupitia kwamba watu wa aina ile wote waonekane watu wa kawaida. Yani sisi na wale ni kitu kimoja, wote sisi ni wamoja. Umeona? Kwa hiyo mapasta, sijui watu wa serikali, sijui nini, wote wananifollow na wanafurahia na comment zao zipo, haki ya Mungu. Yeah. Kwa hiyo hakuna mtoto alionizungumzia vibaya, sijui serikali, sijui ni hamna alionizungumzia vibaya kwa kweli. Wote wanafurahia, wanaburudika.
Kwa upande wako sanaa ya comedy unaionaje kwa upande wako? Ina mchango mkubwa kwa kiasi kikubwa sana kwenye maisha yako?
Yeah, of course. Yeah. Mchango mkubwa upo kwa sababu sitaki kuyazungumzia sana maisha yangu ya nyuma. Mimi nimeaso sana, nimebeba sana boksi za nyanya, sijui nimefanya pilika pilika za aina nyingi sana. Watu ambao nimekaa nao katika maisha ya kawaida ya nyuma, watu wengi wanajua. Beba maboksi ya nyanya, nimefagia kwenye maofisi, mambo ya kufanya fanya usafi usafi wa maofisini nimefanya. Lakini baadaye nilivyoona sasa ngoja nikionyeshe kipaji changu kidogo, utofauti nimeuona. Yeah. Nimeuona maisha naenda na nakula na naishi na nalala vizuri. Yeah.
Hongera bwana kwa hilo.
Nashukuru.
Okay, labda una neno gani la kumwambia Haji Manara sasa hivi labda akawasikia?
Cha kumwambia baba, mimi kwanza ni mtafutaji. Ehe, yani hapa mimi ndo namwambia Manara sasa. Ehe, mimi ni mtafutaji, mtafutaji ambaye amebeba kila aina ya zana ambayo haiwezi kuishusha kwa muda huo mpaka afikishe malengo yake. So asifikirie kwamba namkebei, asifikirie kwamba namdhihaki. Mimi ninachokifanya nafanya kwa ajili ya mapenzi ya sanaa na kwa ajili ya kumpenda yeye pia. Yeah.
Okay, labda na watu ambao labda walikuwa wanafikiria tofauti na labda wengine ambao walikuwa wanapenda kitu unachokifanya kwa ujumla, labda unaweza kuambia kitu gani kutokana na content ambazo unatengeneza kuhusiana na Haji Manara?
Waburudike. Waburudike, wasifikirie vibaya, sijui kukaa chini kuzungumzia masuala ya kudhihaki, kutengeneza utofauti wa watu, kutengeneza mazingira, yani sijui kama tuseme sijui yani kama kutengeneza yani kutibua tibua, yani wasipende kutengeneza mazingira ya hivyo.